Katika baby shower ya Paula na Marioo bwana, kuna watu walijua kupendeza. Yani unajua kuna watu wakivaaga, yani hawatumii nguvu kuhakikisha wanapendeza. And of course tunaanza na mama mtu mwenyewe Paula. Hii hapa ilikuwa ni photoshoot kwa ajili tu ya picha za kuachia kwa ajili ya kutangaza ujauzito wake, na hii ilikuwa ni video behind the scene. Sasa wacha tuende katika vazi rasmi ambalo Paula alilivaa. Kama tunavyojua bwana, Paula alivaa nguo mbili eh? Yes, alivaa gauni hii hapa ambayo unaiona, lakini pia kuna gauni nyingine ambayo alivaa. Hii gauni yake imenakshiwa na wavu na pale kati pia kwenye tumbo pamezibwa na kawavu kadogodogo. Yaani Paula anapendaga sana nguo za design hii za kimidoli midoli, si mnaelewa eh? Lakini pia nimependa sana makeup yake, iko very simple, hajataka mambo mengi, kawigi amekabana, hajataka mambo mengi. Unajua ukiwa mjamzito sometimes upendagi tu heka heka. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa Paula katika siku yake ya kuangalia jinsia ya mtoto bwana, pia na kufanya sherehe kwa ajili ya kufurahia ujio wa mtoto wake huyo mpya, na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea. Nails ziko na adabu kabisa, nyie umama usikieni tu. Anyway, huyo ni Paula na hivi ndivyo ambavyo alionekana katika vazi lake la kwanza, and of course alitisha sana. Sijui hata ni nani ambaye alimvalisha kwa sababu sijaona tag yoyote ile popote pale mpaka wakati huu hapa. Lakini bado pia Paula alibadili nguo baada ya jinsia ya mtoto kufahamika kwamba ni mtoto wa kike, akaenda kuvaa pink. Yeye pamoja na Marioo wote walivaa pinki na pinki ilipendeza jamani. Oi oi oi, hebu angalieni hiyo gauni ilivyopambe. Sasa safari akaamua kuachia na nywele kidogo kwa ajili ya kubadili muonekano mazima. So Paula ndio alitokelezea kama hivyo eh. Halafu bibi mtu sasa, yani bibi mtu ndio alitisha ile kinoma noma, sijui mnanielewa. Kajala aliamua kutupia vazi lake fulani vya amazing. Haya magauni, kuna mafundi fulani hapa mjini ambao ni maarufu sana wa kutengeneza haya magauni, and of course kwa kutengenezea hayo magauni huaga hawakosei. Hii gauni ya Kajala imetengenezwa na mtu anaitwa Designed by Shoe, na gauni kama mnavyoona pambe pambe kweli kweli bwana, lakini sio Kajala peke yake ambaye ametengenezewa hapo gauni hii na kupata muonekano mzuri sana. This time amekula kilemba chake, hajaacha kipara chake hadharani kama ambavyo tumezoea kumuona. Kikubwa nilichokipenda kwa Kajala ni kwamba ameonekana yuko happy sana katika hii siku nzuri kabisa ya mtoto wake kuweza kutarajia kupata mtoto. Yaani amekuwa happy kuliko hata katika parties nyingine ambazo tumekuwa tukimuona. Nadhani hiki kitu kimemfurahisha sana pia kwa sababu nyie kuitwa bibi katika umri mdogo nayo inakuwa ni kama baraka fulani hivi, si mnamjua eh? Yes, kwa hiyo na yeye pia amekuwa na muonekano wa furaha sana sana kwa sababu ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye maisha yake. Such a blessings eh? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Kajala kaonekana, lakini sasa tunao muonekano mwingine kutoka kwa bibi. Huyu sasa ni shoga yake bibi Aunty Ezekiel, na yeye pia amepatiwa vizuri sana. Unajua mimi nimegundua kwa nini watu wanapenda kwenda kurekebisha shepu zao. Kuna baadhi ya nguo zinaweza kuwa nzuri, lakini ukivaa kama huna shepu kama alionayo Aunty Ezekiel hapo, hutoboi, hutoboi na natural body. Otherwise utafute kigodoro uweke hapo ndani, vinginevyo basi wewe nenda zako tu Uturuki, nenda kajipate, maana yake mambo ni mengi kweli kweli. So huyo ni Aunty Ezekiel katika moja na mbili, na huo ndio muonekano wake kwa ujumla ujumla. Yani watu wanachekaga eti Aunty Ezekiel sijui hips yake imekaaje, mbona imenyooka tu hapo, au wivu? Maana binadamu. Kuna mama mtu huyu bibi mwingine tena Irene Uwoya, na yeye pia aliweza kutokelezea kama hivyo. Yes, yeye aliamua kuvaa zake tu kimama, na kama mnavyojua siku hizi ameamua kuwa mtu wa Mungu sana, so amehakikisha katika swala zima la outfit amekuwa na muonekano wa heshima kweli kweli, si mnaona eh? Yani amefunika mwili wake kwa asilimia 90 kama sio 80, na kama mnavyoona makeup Irene mara nyingi waga anapendeza sana na makeup fulani hivi kwa sababu ya aina ya sura yake. Sijui anafanyaga mwenyewe ama anafanyiwaga, I don't know, lakini kama kuna mtu anamfanyia Irene makeup basi waga anampatia sana, na pengine ni kwa sababu sura yake ni nzuri. Irene ana sura nzuri sana, so waga hahitaji hata kutumia nguvu katika kuhakikisha anapata muonekano mzuri under makeup. So huyo ni dada yako hapo Irene, na hivyo ndivyo ambavyo ametokelezea kwenye baby shower. Sasa Wolper jamani, mbona hujatupostia picha kwenye wall? Anyway, bibi mwingine huyo hapa Wolper yeye ametokelezea kama hivyo. Filter zinazidi mpaka tunashindwa kuelewa rangi ya nguo zao, but anyway amependeza jamani. Vibe lilikuwa ni kubwa sana na nadhani hawa wote wameenjoy sana katika hiyo baby shower, kwa sababu ukifikiria Wolper, Kajala, Auntie Ezekiel pamoja na Uwoya wamekuwa wako karibu sana, wako pamoja muda mwingi. Wakati Paula bado mdogo wamemshuhudia vizuri sana, na leo wanashuhudia akiingia kwenye umama, mnaelewa, afu ni mtoto wa rafiki yao, kwa hiyo inakuwa ni furaha maradufu yani, unajua unaelewa ile feeling ile, unajiona kabisa na wewe unaanza unahisi kama age inaanza kusonga kwa sababu mtoto wa rafiki yako anapata mtoto. Umeona? Kwa hiyo unajiweka katika flow fulani hapo katikati. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Wolper. Though Lulu Elizabeth Michael sijamuona, japokuwa wote wako katika chama moja lile la Big Six, lakini Lulu sijajua, pengine alikuwa na majukumu mengine na akashindwa kufika, but anyway tutaona salamu zake. Lamata alitokelezea na huo muonekano, lakini kuna hiki kitu, huyu ni mwigizaji mkubwa sana wa Kenya, huyu jamaa ambaye ana dance na Lamata hapo, lakini sijajua kwa nini watu hawaja recognize uwepo wake kwenye hii baby shower. Huyu jamaa ni mtu mkubwa Kenya, unajua huyu ni mtu ambaye anafanya filamu kwa kipindi kirefu sana na watu wanampenda sana, lakini kwenye baby shower hapa sijaona heka heka kwa watu bwana kumrecognize, kumtaja, hata kwenye interviews sijamuona, lakini nadhani soon tutaona jambo kutoka kwa Lamata, tutaona jambo kutoka kwa Lamata, na tumeshaona baadhi ya waigizaji wengine wapya ambao Lamata amewa introduce, ambapo kuna huyu mwanadada hapa, halafu kuna msanii mwingine ambaye tulimjua kupitia Idris Sultani, huyu hapa anaitwa Angelica. Hawa wote huenda wakawepo kwenye Jua Kali ama project nyingine ya Lamata, lakini pia tumemwona huyu msanii mwingine wa kiume wa Kenya, huenda kuna lolote laweza kutokea. Anaitwa Chuchu Hans, yeye alivaa nguo yake kama hiyo na Masha Love akavaa kama hiyo. Huyu Masha mimi hata sitatoa comment ya aina yoyote, au sio bwana eh? Sitoi comment. Lakini Chuchu ndo kama huyo jamani. Pale kiunoni mmeona nini jamani? Mmeona nilichoona mie? Mmeona nilichoona? Hivi siku hizi kwa nini watu wana normalize kuonesha vitu ambavyo zamani vilikuwa vinafichwa jamani? Hebu nipeni siri na mimi nielewe. Anyway, lakini nguo ya Chuchu Hans ndio ilikuwa kama hivyo kama unavyoona. Yeye hakutaka heka heka za vigodoro, hakutaka heka heka sijui za Uturuki. Amejiamini mtoto wa kike kama Zuchu. Mimi nimependa sana. Wanatuongezea confidence watu wa namna hii. Safi sana. Manake kama kila superstar anaenda Uturuki, kama kila superstar anaenda kukaa under knife, hivi sisi tutaishije jamani? Wenye shepu za namba moja. Lakini kuna hawa hapa ambao wanajitolea kuja kutupatia confidence na tunashukuru. Bwana, mmeona juzi Zuchu alivyokuwa anatikisa hamna yake pale jukwani. Yaani watu kama wale mimi ndo nawapenda binafsi. Lakini anyway, tukizungumzia hii gauni ya Chuchu Hans imemtoa bomba sana kwa sababu ya rangi ya ngozi yake. Vimeendana sana. Unajua ukiwa mweupe afu ukivaa kitu cha kung'aa jinsi unavyopendeza, sijui mnanielewa. Yaani unatokelezea na mng'ao maradufu kwa sababu wewe mwenyewe unang'aa, nguo inang'aa, basi inakuwa pambe tu. Sasa dadako hapa yeye ameamua kuvaa kimoana. Mimi siwezi kuweka comment yangu. Wewe mtazamaji wangu ndio utaniambia kuhusu Masha Love. And of course mwenyewe amelalamika baada ya sherehe, anasema kwamba mnamsema eti ana kitambi kikubwa. Anyway, next video utakuja kuona jinsi ambavyo Masha amelalamika, lakini pia nitakuonyesha mastaa ambao waliharibu kwenye shughuli, mastaa ambao hawakupendeza kwenye shughuli ya Paula. Lakini yote kwa yote, huu ndio muonekano wa Lamata. Bwana, umeona muonekano wa Lamata nyie? Yaani amependeza na hiyo nywele. Aisee, asibadilishe hiyo hairstyle, asibadilishe. Ni amejua kupendeza mpaka kupendeza tena. Aachane na vipara, vipara mwachie tu Kajala. Lakini kwenye swala zima la aina ya nywele, huyu Lamata hii nywele ndio ambayo inampendeza kiukweli sana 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 sana. Tukija kwenye upande wa makeup, Chuchu Hans bana, amekuwa ni mpenzi wa hizi mboni za bandia hizo ambazo watu waga wanaongezea hapo katika macho yao, lakini mimi sina uhakika sana kama zimempendeza ama ni aje. Mimi kiukweli hata sijaelewa bado, lakini kiufupi ni kwamba mimi naona dress yake imekaa poa sana na nimependa hizo nakshi za cheni ambazo zimewekwa kifuani, mabegani pamoja na mgongoni, zimeongeza urembo wake, japo ameamua kutuonesha na shanga. Anyway, sisi sio business yetu hiyo jamani, lakini sisi tunachojua ni kwamba wamependeza na sherehe imefana. Anaitwa Love kutoka kwenye tamthilia Jua Kali, Na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Kikubwa ambacho napenda pia kutoka kwa Love ni the way anajiamini, confidence imejaa, alafu anajua pia kupendeza. Yaani ni kivumbi na nusu huyo pa Love, na huo ndio ulikuwa muonekano wake katika hiyo sherehe ya Paula. Na acha tuseme tu amependeza sana. Lakini pia Kajala alibadilisha gauni na hii hapa ni dress number 2, na kama mnavyoona ilimpendeza. And of course hii ilikuwa ni baada ya sherehe kuchangamka. Unajua sherehe ikichangamka unatakiwa uwe mwepesi kidogo, so akaenda kubadilisha gauni na akatuvalia gauni ambayo haina mambo mengi kama unavyoona hapo pichani. Japokuwa kuna hiyo ya kwanza nilikuonesha hapo iliyoshonwa na shoe, sijajua hii hapa ameshona nani, lakini amependeza sana sana sana. Bibi, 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 hatari na nusu. Manara na Zailisa pia hawakubaki nyuma, wao pia waliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa, na kama unavyoweza kuona Manara amekula suti yake ametulia. Wakati huo twiga wetu hapa amevaa nguo fulani hivi ambayo ina nakshi za hereni nyeusi juu yake, basi ilikuwa ni pambe sana, yani shughuli na nusu.
Upo kwenye moyo kwa ndani kwa ndani kwa ndani malololo matata.
Huyo ni Lamata guys. Mmemwona huo muonekano, umeona mshono huo? Mshono na umbo, mshono na umbo, na nywele na kichwa, nywele na kichwa, hatari. Yani hapa nyie Lamata ameweza kiukweli. Oh, Lamata ni ameweza mpaka ameweza tena. Na hapa Kajala ameweza mpaka ameweza tena. Nadhani nguo imedesigniwa na Martin Kadinda hii, na ndio maana yuko naye hapo. Na nguo ni pambe, lakini sasa dadangu viatu jamani, viatu Kajala, viatu. Anyway, kupendeza kapendeza, inawezekana hii ilikuwa ni pembeni huko baadaye, baada ya shughuli kuisha. Halafu kuna Muki hapa na yeye pia alitokelezea kama hivi na upara wake mwenyewe, ila nguo aliyovaa hii nadhani alikuwa yuko makini sana, maana hapo ukicheza kidogo tu titi liko outside. Anyway, lakini alipendeza sana sana Muki wetu. Alipendeza kama White Maria, makeup safi kabisa, kichwani hamna nywele. Unakwambia kutaka tuamini wewe ni mzuri nyoa nywele. Lakini pia kulikuwa kuna mwigizaji mwingine huyu hapa, naye pia alipendeza sana na dress code na alizingatia pia rangi. So of course watu waliopendeza walikuwa ni wengi jamani, wengi mno mno. Alikuwepo pia Patrick Kanumba hapa bwana, na suti yake. Nimependa hii suti jamani, huyu jamaa kwa kupendeza yuko vizuri sana. Hivi huyu sio na yani huyu mtoto wa mama, mama anampenda mwanae ni aje. Lakini pia Ommy Dimpoz alikuwa amepoa kama ifuatavyo. Bwana, GSM hatujamuona kwenye picha nyingi nyingi, lakini tunaona watu wengine kama kina Jux, Jux Court. I say, kwa nini watu wengi walipendeza sana jana? Yaani kila unayemwangalia ni ameua vibaya sana. Lakini sasa hapa dingo, hii kitu ya kichwani huku bana unazinguaga dingo. Ah, huwaga unaitoa sometimes unaiacha home. Anyway, Jaiva familia naye pia aliweza kuhusika kikamilifu kabisa kama unavyoweza kuona. Bwana, watu walikuwa ni wengi na wamependeza, lakini kuna watu wengi sana wamemiss kwenye hii sherehe, and of course next video tutakuja kwa mention watu wote waliomiss kwenye hii sherehe. Lakini pia Majizo aliweza kufika, alihudhuria japokuwa mke wake hakufika, lakini yeye aliweza kuwakilisha. Na kama unavyojua Lulu alikuwa na birthday, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi mengi, lakini tuna watu wengi sana hawajafika kwenye hii party, na next time tutakuja kuchambua tuone nini kili happen mpaka hawakuweza kufika kwenye party kubwa kama hii jamani. Kweli, seriously. Lulu. Lulu. Anyway, mimi jamani sijui mpaka hapo kama kuna mtu nimemsahau ambaye alipendeza. Yaani ukijiona huko kwenye list ujue wewe haukupendeza. Anyway, next list ni mionekano ya waigizaji wa Jua Kali, whether wamependeza or not. Tutakuja kuwaona katika next list, alafu tutakuja kumaliza na mastaa ambao hawakupendeza na waliozingua kutokufika kwenye sherehe ya Paula.